Ya CCM dola, manake tuko fulu. Nimwinue mwenyekiti wa kata kwa sekunde moja, bosi wetu wa kata awasalimie ili nimwinue diwani. Karibu mwenyekiti.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wana Muungano oye! Mkopekwa safi, wajumbe wake safi. Nashukuru sana kampeni meneja ameshawasilisha, ameongea vizuri sana. Mimi kwa jina naitwa James Mdolo, ndiye mwenyekiti kata ya Muungano. Nashukuru sana, kulingana na muda, tunakimbizana na muda, tunaenda Nazareti, ngoja itifaki iendelee.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Tunduma, naomba mlichukue na mlifanyie kazi vyombo vya ulinzi na usalama. Huyu mtu hatufai, amepanga kuchoma nyumba ya mkurugenzi wa mji wa Tunduma. Hatufai hata kabule, msimsikilize hata kusali asali. Alafu anaishi kwa nguvu za nyati, ndio mkopa hela kwa nyati. Sasa janani ni yule pale ananiweza mimi? Ni takataka kama takataka zengine. Kwanza ni maskini wa akili pamoja na kipato, hana lolote. Sawa ndugu zangu, naombeni sana wapenda na Wanazareti, naomba nimwinue ndugu yangu Mheshimiwa Diwani Kayombo, fagio la chuma, magorofa yanayotosha. Mheshimiwa Kayombo, karibu Muungano, onana na wananchi wako.
CCM oye! Mbona sauti yangu ni kubwa kuliko za kwenu? CCM oye! Sasa ndugu zangu, mimi nimekuja hapa, nina mambo machache tu ya kuzungumza. Jambo la kwanza, tumekuja kuomba kibali kwenu. Tarehe 27 Jumatano, kipeni Chama cha Mapinduzi kula za kutosha, ili hawa wenye viti wetu hawa waungane na mheshimiwa diwani, waungane na mheshimiwa mbunge kuleta maendeleo katika kata ya Muungano na mitaa yake yote mitano. Niwaombe sana, mkileta mwenyekiti mwingine anayetokana na chama kinachoitwa Chomoa Tuondoke Tukanapo Pakaja, tafsiri yake hata kwa kuwakuta hamtawakuta. Kwa nini nasema haya? Mmeiona ofisi ya Chadema nyie walikojenga? Mimi nawauliza nyie wananchi, msifikiri mambo mengine tunawasema tu, muwe tu wa kweli. Kuna ofisi yoyote waliojenga Chadema zaidi ya hapo walipopanga? Napo wamepanga kwenye reserve ya barabara, na hiyo nyumba ilipigwa X kwamba ipishe miundombinu ya barabara. Unafikiri watakaa wapi kama sio kwenye miti na kwenye simu? Jamani, CCM oye!
Ndugu mheshimiwa wa magorofa, naona umemaliza kila kitu hapa. Ukomie mbombo, jimalike bakupilike, utobie ndaga finyo. Tutambue kuwepo kwako mheshimiwa diwani wetu wakati ya Chapwa, mwana wetu ambaye yeye ndio chifu wetu. Asubiri, subiri, yule ndio chifu wetu, Chifu Siame. Hebu punga mkono Chifu Siame jamani. Huyu ndio chifu wetu. Hii ardhi ndio ya kwao. Hapa ndio chini pamwao. Tunashukuru ukatukaribisha na sisi tunakula matunda Unyamwanga. Tambue kuwepo kwako mtu bingwa kabisa, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Muungano. Lakini pia nitambue kuwepo kwako katibu wetu wa kata, na sasa jembe lenyewe Mheshimiwa diwani Kyando, jamaa tumpungie makofi, ama mwenyekiti wetu wa tawi na wagombea wetu walio mahiri wote, naomba mpunge mikono, mnyoshe wote, wote jamani, ambao MWAKABANJE anasema eti walevi, wakati ukiangalia sura zao ziko vizuri kweli kweli. CCM oye! Ndugu wananchi, tumekuja mbele yenu kuombeni kura za ndio kukipa chama chetu cha Mapinduzi, chama ambacho kinaleta maendeleo, na nyie mmekuwa mashahidi. Kwa miaka mitano kazi kubwa imefanyika hapa. Amesema mheshimiwa diwani wetu wa kata, Mheshimiwa Kyando, lakini pia kamalizia ndugu yangu mzee wa magorofa, ambako kwake kwenye kata yake yanajengwa magorofa. CCM imedhamiria kuleta maendeleo na kuondoa changamoto mbalimbali za wananchi. Kwa hiyo tunakuja kwa heshima na taadhima kuombeni kura za ndio. Ni kesho kutwa. Tukisema tarehe 27 inawezekana ikaonekana kama ni mbali sana. Kesho kutwa, amesema Mheshimiwa Kayombo hapa, Jumatano, tunaomba kura za ndio mkipe Chama cha Mapinduzi.
Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yule amesimama imara kwa ajili ya kuipeleka Tanzania yetu mbele, iweze kuwa na maendeleo ya kutukuka, iweze kuwa ya mfano. Linganisha maendeleo yetu hapa na nchi jirani, utaona sisi tuko mbali sana. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni tarehe 25 mkipe Chama cha Mapinduzi ili kumpa maua yake Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameshikilia usukani wa nchi hii kwa ajili ya kutetea maendeleo. Mmesikia kazi iliyofanyika na Mheshimiwa Diwani, anasema mpaka barabara ya lami itaanza kuwekwa huko nyuma huko. Mnaona ya mambo haya yote, wanashirikiana pamoja na mbunge wetu David Ernest Silinde, wakishirikiana kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuja. Mheshimiwa Diwani amejenga shule ya Kisangani, si ndio? Kisangani pale shule nzuri inayopendeza, malumalu pale kuna malumalu imeambiwa, lakini madirisha ya aluminium. Yote hiyo ni kazi ya CCM, kazi iliyo njema ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tumejipanga kuhakikisha tunaipeleka Tanzania yetu inakuwa ya maendeleo kweli kweli. CCM oye! Muungano oye! Wananchi oye! Kwa msifuate yale maneno ambayo yanasemwa na watu wengine. Nasikia juzi walikuja hapa wakapiga piga kelele, wapi wameleta maendeleo yao? Hata maendeleo yao binafsi wenyewe hawana, lakini wapi wameleta maendeleo ya chama chao? Hawana, kama alivyosema Mheshimiwa Kayombo, mzee wa magorofa, hawana hata ofisi. Jamani, miaka yote 20 na kitu 30, sijui miaka mingapi, wenyewe ni kuja kuleta mambo ya ukorofi, ni kuwakorofisha nyuma. Sisi hatutaki, tumesema hatutaki kurudishwa nyuma. Tutashikamana sisi wana Tunduma, tutashikamana sisi wana Muungano kuhakikisha tunakwenda mbele na maendeleo yanakwenda mbele. Hawa ndio wagombea wetu ambao tunawaleta kwenu, muwaone kutokea kata ya Muungano. Yote yale majembe, walau waombe kura. Siwezi kusema waombe mmoja kwa sababu mko watano, walau dakika moja moja kuomba kura.
CCM oye! Majina yangu Geoffrey Maxon Mkopekwa au mtumishi wa Mungu Ayubu, niko mtaa wa Muungano. Naomba ridhaa ya kuongoza tena miaka 5. Nipeni kula siku ya tarehe 27 kesho kutwa asubuhi. Vituo vitakuwa pale Mkuyuni ni 5, lakini tunaambiwa kunaweza ukawa na vituo vingine viwili. Tutapewa maelekezo vitakuwepo wapi, vitakuwa vituo 7.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Samia safi! Silinde safi! Sadiki Kiando safi! Muneki je? Kwa jina naitwa Jafet Waziri Mwashibiri, ndiye mgombea nafasi ya wenyekiti mtaa wa Sayuni. Kwa leo ndugu zangu wananchi wa Nazareti, tuna kazi moja tu. Kwa unyenyekevu mkubwa tunatambua kata yetu ya Muungano ina mitaa mitano. Tarehe 27 tunaomba mkitendee Chama cha Mapinduzi haki kukipa kura kwa wingi. Nashukuru sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Huyu Mwakabanje anayesema kwamba wenye viti ni walevi, basi yeye ndiye anatununulia sisi pombe kwa hela zake, lakini tunajua hana hela, na sisi sio walevi, sisi ni wapiga kazi. Mimi niseme tu, niombe jambo moja. Wananchi wa kata Muungano, mnavyotuona sisi watano ni kupitia Chama cha Mapinduzi. Tunaomba kura zenu. Asante.
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Anayezungumza mbele yenu kwa sasa ni Charles Wilson Bugali, mzee wa kazi, mtaa Mkombozi. Ukisikia minong'ono huko barabarani ndiye mimi. Mtaa Mkombozi ndiko ambako kuna mashule ambayo tumejenga yenye madarasa zaidi ya 30 na ofisi zaidi ya 7. Wao miaka 5 walijenga darasa moja lenye vyumba vitatu bila ofisi hata moja, na halina madirisha wala vioo na wala milango.
CCM safi! CCM safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante, napenda kuwashukuru viongozi wangu kuanzia kwenye tawi mpaka kwenye kata mpaka hadi na wenye viti wenzangu.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Mneki pamoja na madiwani wote wa CCM. Nasema asanteni sana kwa siku ya leo kuja hapa kututembelea sisi wagombea. Mimi kwa jina naitwa William Patson Mwembe. Wananchi wote wa mtaa wa Nazareti, naombeni kura kwenu. Vyama vyote naombeni kura kwenu, sitapenda kupoteza muda. Asanteni sana.